Wow, hii ni siku nzuri sana Mungu ametupatia. Na ujumbe wetu una kichwa kinachosema hii ndio furaha ya kweli. Siku moja rafiki yangu alipata nafasi ya kushikana mkono na rais. Bwana wewe, alifurahi kiasi kwamba alikuwa anatamani asioshe mkono siku zote za maisha yake. Siku ile kwa kweli ilimlazimu kula chakula kwa uma na kijiko. Wengine wanazidiwa na furaha, wanapiga picha kwa sababu tumepata nafasi ya kupiga picha na mtu maarufu duniani, kama wanasoka bora duniani, wanamuziki wakubwa na pengine labda matajiri wa dunia hii. Anyway, furaha ya mtu inatofautiana kutokana na shauku ya mtu mwenyewe, na au labda huyo mtu amefanikiwa katika lipi. Sio ajabu kwamba kinachoweza kukupa wewe furaha lakini kwa mwingine hakimpi furaha. Lakini pia kitu kinachokupa furaha hicho hicho pia kinaweza kukupa kesho huzuni, sababu nature ya vitu vya hapa duniani vinaweza kukupa furaha, vinaweza pia vikakupa huzuni. Niliwahi kusikia ushuhuda wa kijana mmoja maarufu bilionea ambaye alikuwa anapenda sana magari ya kifahari. Yes, kuna siku alikuwa amefurahi sana, akanunua gari ya bei ya juu kabisa, sijui ni Lamborghini au ni gari gani. Kwa hiyo, lakini wakati anafurahia haukupita muda mrefu, alipata ajali ya gari ile ile na umauti ukampata. Kwa hiyo mlango wa furaha ndio ukawa ni mlango wa huzuni na mauti. Siku moja wanafunzi wa Yesu walijawa na furaha, wakamsimulia Bwana wao kwamba wakikemea pepo, mapepo yanawatii, yanatoka. Of course, kila mtu akiweza kufanya kile alichokuwa mwanzoni hawezi, lazima atafurahi. Kwa mfano kama ndio kwenye issue ya utumishi umehubiri, watu wengi wameokoka, wamemwamini Yesu. Channel yako YouTube, mafundisho yako yanaongezeka watu, subscribers yanaongezeka kila siku, watu wanatoa shuhuda wamebarikiwa, mialiko inaongezeka, wagonjwa ukiwaombea wanapona. Of course ni mambo ambayo yanaleta raha na furaha, unamtukuza Mungu. Inawezekana unamfurahia Mungu kwa matendo yake makuu kwako. Maybe umepata kazi, ni jambo jema. Umepata mke mzuri, ni jambo la furaha. Si ndio bwana? Umegraduate, japo ilikuwa kwa mbinde, lakini umefanikiwa. Umefanikiwa kujenga, kesi yako imefutwa mahakamani, au umepata mfadhili wa masomo yako wa jambo fulani, taasisi yako imepata usajili, unamtukuza Mungu. Pamoja na hayo yote, sikiliza neno hili ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako. Ni sahihi, mshukuru Mungu kwa wema wake wote. Furahia uwezo wake, lakini furaha ya kweli anasema ipo katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Anasema msifurahi kwa ajili ya hayo, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furaha ya kweli ni ya wewe kuchaguliwa kurithi ufalme wa Mungu. Furaha ya kweli ni pale jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Furaha ya kweli ni uhakika kwamba baada ya maisha haya tutaenda kuishi na Mungu mbinguni kwenye nchi mpya. Furaha ya kweli ni kwamba Kristo atakaporudi kwa mara ya pili atatukuta tupo tayari. Furaha ya kweli ni kwamba tunalo tumaini la uzima wa milele. Tunalo tumaini kwamba majina yetu yanatambulikana mbinguni, majina yetu yanafahamika kwenye kitabu cha uzima. Basi farijika na maneno hayo. Mungu akubariki na kutakia siku njema.